Mungu wetu mwenye uweza, mwenye utukufu na heshima ni wewe Bwana. Asante kwa ajili ya saa hii ambayo Bwana unaachilia neno lako kupitia madhabahu hii. Na ikabidhi mikononi mwako na alikauweza na nguvu na mamlaka yako. Utawale Baba na kumiliki wewe uliye Bwana, uliye Mwokozi wangu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, navuruga kila mitandao ya adui, ninaiteketeza na kuiangamiza. Natangaza uwezo wako, natangaza nguvu zako, natangaza ukuu wako. Katika jina la Yesu, ninamwaga damu ya Yesu itawale na kumiliki. Na isa uwezo wako Baba, naita muunganiko wako wa ikulu yako ya mbinguni. Katika jina la Yesu nikiomba Baba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Mungu wetu ambaye anatuwezesha ni Mungu ambaye hana kitu ambacho kinaweza kikawa na upendeleo kwa mtu. Kwa hiyo kati ya kitu kimoja ambacho tunahitaji leo kuangalia juu ya Mungu anakuwazia nini wewe, juu ya Mungu anatuwazia nini sisi. Kwa hiyo ukijua Mungu anakuwazia nini, ni rahisi kuonyesha bidii namna ambavyo unaweza ukaenda katika utumishi wako ama katika maisha yako ya utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka tuangalie neno la Mungu kutoka Yeremia 29 ule mstari wa 11. Yeremia 29 ule mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Maana kati ya kitu kimoja ambacho Mungu yeye anajua ni mawazo ambayo wewe unawaza juu ya Bwana. Ni mawazo ambayo unawaza juu ya Bwana. Kwa hiyo kama kuna mazingira ambayo hauwazi juu ya Bwana, kwa maana hii kwamba Bwana yeye anajua namna ambavyo wewe unavyowaza. Kwa maana hii kwamba vile unavyowaza kwa Bwana ndivyo ambavyo Bwana anawaza mawazo mazuri kwako. Lakini hata kama hauwazi mawazo mazuri kwake, lakini Mungu anasema yeye anakuwazia mawazo mazuri kukupa tumaini ya maisha yako kwenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kati ya kitu ambacho kinahitaji kujua ni jinsi gani Mungu anakuwazia wewe. Mungu anakuwazia wewe ukae kwake. Mungu anakuwazia wewe utembee kwenye neno la kwake. Mungu anakuwazia wewe ukae kwenye unyenyekevu wa Mungu. Kama huwezi ukakaa kwenye unyenyekevu wa Mungu, tayari mawazo yale Mungu anayokuwazia, mawazo mema, mawazo mazuri yenye matumaini mazuri, hawezi kupata kwa sababu hakuwazii mabaya. Ndio maana anasema ninawawazia yaliyo mema, mambo mazuri. Kwa nini anawazia mambo yaliyo mazuri? Kwa sababu yeye hajawahi kutuwazia vitu vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kwenye maandiko inasema hivi kwamba Mungu hamwachi mwanadamu, lakini mwanadamu ndiye anayemwacha Mungu. Kwa hiyo vile ambavyo unawaza vibaya ni wewe unajiondoa kwenye mawazo ya Mungu ambayo anakukusudia wewe ili ukae ndani yake. Lakini ukikaa ndani yake, ukifikiri namna ambavyo inahitaji kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hajawahi kuwazia wewe vitu vibaya. Hiyo ndiyo kanuni ya Mungu, na ndiyo kanuni yake, ndiyo utaratibu wake. Hajawahi kukuwazia mtu yoyote vitu vibaya.
Na ndio maana amesema ninachukizwa na kifo cha mwenye dhambi. Kwa nini? Kwa sababu anawaza namna gani ambavyo hawezi kuja kwangu, namna gani ambavyo huwezi kwenda mbinguni. Na ndio maana imeandikwa. Kwa nini? Kwa sababu ni mazingira ambayo yeye ni mawazo mazuri ya kukuwazia wewe. Kama ni mawazo mazuri, usifikiri kwamba anawaza mawazo mabaya. Kwa nini anawaza mawazo mazuri? Kwa sababu si kusudi la Mungu kwamba wewe uwe nje ya Mungu. Kwa hiyo kitendo cha kuwa nje ya Mungu, kitendo cha kuwa nje na mawazo ya Mungu ni mazingira ambayo Mungu hafurahishwi. Asingesema kuwapa ninyi tumaini. Kwa nini? Kwa sababu lazima uwe na tumaini ambalo limeachiliwa kwako, kwa sababu wazo la Mungu halijawahi kuwa baya. Wazo la Mungu ni utembee kwenye mapenzi ya Mungu, utembee kwenye mawazo ya kwake, kwa sababu, na ndio maana ukitaka kucheki watu wengi saa nyingine wanaweza wakawa wanatafuta mazingira ya namna gani tuende, lakini ajenda ya Mungu au upako wa Mungu, upako wa Mungu unakuja kwa sababu ya ajenda ya Mungu. Upako wa Mungu hauji kwa sababu ya wewe, kwa sababu ya wewe kutaka, lakini upako wa Mungu unakuja kwa sababu ya ajenda ya Mungu. Ndio upako mtu unaweza kupanda. Kwa sababu nini? Hekima iko ndani yako. Kwa nini? Unyenyekevu uko ndani yako. Kama unyenyekevu uko ndani yako, kama usikivu wa kumsikia yeye Mungu anasema nini juu yako, lazima ukae kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo bila kukaa vyema na Mungu, bila kukaa vyema na Mungu ni hasara ambayo Mungu yeye anatuwazia yaliyo mema, lakini wewe unajiwazia ambayo si mema mbele za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hajawahi kuwaza kitu ambacho wewe unawaza kibaya, wewe unawaza mazingira mengine ambayo hayapendezi. Kwa nini? Kwa sababu yuko tayari kukuwazisha mawazo yaliyo mazuri, yuko tayari kukupa neno, yuko tayari kukupa mazingira ambayo ni rafiki na yeye. Kwa nini? Kwa sababu si jambo jepesi Mungu kuacha kazi zake, Mungu kufanya kazi zake, lakini akuwazie wewe. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inaeleza wazi kwenye Isaya, inaeleza wazi kwamba Mungu amekaa mbinguni, lakini miguu yake iko duniani. Kwa nini? Kwa sababu ndiyo kanuni ya Mungu. Hahitaji mtu kwenda kinyume na Mungu, kwa sababu yeye wazo lake anataka kila mmoja unayenisikiliza uende mbinguni, ambaye hata hausikilizi lakini unasikia maneno haya, anataka uende mbinguni. Kwa hiyo wazo la Mungu si katika mtu afe katika dhambi, kwa sababu si kusudi lake. Kusudi lake la Mungu ni kuona wewe ukimtumainia yeye, ni kuona wewe ukitembea kwenye mawazo ambayo atakupa, ambayo hayo mawazo yataleta muunganiko wa kwake na yeye. Lakini nje ya hapo utazunguka sana. Bwana Yesu asifiwe. Nje ya hapo utapata sana shida. Kwa nini? Kwa sababu Mungu wazo lake, yani mawazo ya Mungu anatuwazia yaliyo mema. Kwa hiyo wewe ukiwaza yale mawazo mabaya ambayo Mungu hataki, ambayo Mungu hapendi, ambayo Mungu anaona ni mawazo ambayo ni machafu, hawezi kufanya, kwa sababu Mungu yeye ni Mungu wa haki. Yeye ni Mungu ambaye anaangalia namna ambavyo wewe unaenda, namna ambavyo, maana yeye peke yake ndiye aliyeshika maisha yako. Yeye peke yake, hayupo mwingine. Fikiria, hata baba yako hayupo kwamba ameshika sistimu ya maisha yako, hata mama yako hayupo, hata mtoto wako hayupo, hata ungekuwa na fedha wala haziwezi kashika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye uzima ni Mungu. Kwa hiyo kama yeye ndiyo mwenye uzima, lakini unajaribu kutumainia vitu ambavyo havina uzima kwako, unajaribu kutumainia vitu ambavyo havipei, si vyema. Kwa hiyo ni hasara mbele za Mungu. Badilika, Badilika unavyosikiliza, badilika unavyosikiliza haya mahubiri, badilika unavyosikiliza haya, kwa sababu ya faida ya kwako, kwa sababu ya faida ya kwako, ili umtumainie Mungu. Lakini bila hivyo ni mazingira ambayo si mazuri kwako, ni mazingira ambayo huna namna ambavyo unaweza ukaona kama ina maana na maisha, kwa sababu maisha yako ndani ya Yesu. Kwa nje ya Yesu ni mazingira ambayo ni mabaya, ni maisha ambayo hayafai, ni maisha ambayo hayafai kabisa. Lakini maisha ndani ya Yesu ndiyo maisha ambayo unaweza ukatembea, unaweza ukalinga, unaweza ukafanya chochote, kwa sababu una mwenye maisha, una mwenye uzima, una mwenye afya, ndiye amekaa kwako. Lakini nje ya hapo ni mazingira ambayo kwako ni mazingira ambayo si mazuri. Kwa hiyo kama Mungu yeye anatuwazia yaliyo mema, alafu wewe unajiwazia yaliyo mabaya, kama unawaza mabaya ambayo yaliyomtoa shetani kule mbinguni yakamshusha chini, ni mawazo mabaya. Lakini Mungu yeye anakuambia leo kwamba yeye anakuwazia mawazo mazuri. Kama anakuwazia mawazo mazuri, tembea kwenye neno, tembea kwenye wokovu. Kama hujaokoka, okoka ili ubadilike, ili mawazo yale ya Mungu anayokuwazia ili uweze kuyapata, uweze kuyakuta, uweze kufanya muunganiko na yeye, kwa sababu yeye yuko tayari kuokoa, kwa sababu yeye ndiye anayeokoa, yeye ndiye anayefanya haya mambo yote, ili tu utembee kwenye kusudi lake, ili tu utembee kwenye mapenzi yake. Kwa nini ukitembea kwenye mapenzi yake lazima utaona kuna mazingira ambayo unatembea ni kama mazingira hayo ni kama sio wewe, lakini ni Mungu ndani yako. Kwa nje ya kutokuwa na Mungu, nje ya kutokuwa na Mungu, kwa hiyo huwezi ukapata mazingira ambayo yakawa salama. Kwa mtu wa Mungu, changamka, kwa sababu kuna mtu wa Mungu itakuwezesha ili utembee kwenye neno lake, utembee kwenye mapenzi yake, utembee kwenye vile ambavyo Mungu anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Jitahidi ewe uliye mwana wa Mungu kutembea kwenye mapenzi ya Mungu. Lakini wewe ambaye hujaokoka, leo nakwambia unavyosikiliza, nenda ukaokoke ili ukae kwenye mapenzi ya Mungu, ili uwe miongoni mwa hao ambao Mungu anasema ninawazia mawazo mazuri. Kwa hiyo na wewe uwe miongoni mwa kukuwazia wewe mawazo mazuri, kwa sababu haijalishi unalewa pombe, haijalishi unapiga mke, haijalishi unapiga mume wako, haijalishi, lakini Mungu yuko tayari kukusamehe, yuko tayari kukusamehe na kukuingiza kwenye pendo la mwana, na kuingiza kwenye pendo ambalo si rahisi sana mtu mwingine kujua. Lakini wewe ambaye unayenisikiliza, wewe ambaye unanisikiliza, badilika ili uingie kwenye mawazo ambayo Mungu anataka uwaze, kwenye mawazo ambayo Mungu anataka uwaze. Nje ya hapo huwezi kuwa na chochote. Fikiria mtu mmoja, fikiria wewe hapo ulipo, unajaribu kuchukua mkono wako, unajaribu kuchukua mkono na unasimamisha kabisa na unafungasha ngumi ili umpige mwenzio, umpige mwenzio ili afe. Mawazo yako ni mawazo ambayo ni mabaya, lakini Mungu anasema ninakuwazia mawazo mazuri yenye matumaini mazuri, yenyewe hata ukitembea namna gani lazima ukae ukikaa kwenye neno la Mungu, lazima ukae ili ukitembea kwenye neno la Mungu utakuta tena ngumi hazifungiki, utakuta tena pombe hazinyweki, kwa sababu mazingira hayo ya pombe watu wengi wanakuwa hawaelewi mambo ya ulevi. Kuna jini ambalo linaitwa Yaja, Jini ya jaa ambalo linakufanya lazima unywe, linakufanya lazima unywe. Kwa nini? Kwa sababu ni kazi yake kusimamia, na ndio maana ukinywa mapombe, ukifanya vitu vibaya, lakini nipo kwenye habari ya pombe, kwa sababu hilo jini inaitwa ya jaa. Umekunywa yale mapombe yako, alafu nafika mahali ambapo inahitaji sasa, wanakueleza kwa nini ulikunywa sana mapombe, alafu nafika mahali unasema na mimi sikujiona, na wewe hupendi, kwa sababu kuna jeshi ambalo limekaa ndani yako ambalo linakusukuma lazima unywe, linakusukuma lazima ukafanye uzinzi, linakusukuma ili ufanye mambo mabaya ambayo uondokane na neno ambalo Mungu amenena kwamba ninakuwazia mawazo mazuri na ni mawazo ya matumaini ya vile ambavyo unahitaji kwenda. Kwa hiyo badilika wewe ambaye hujabadilika, okoka. Na hakuna uokovu wa dini, ni kuokoka. Kuokoka ni kuokoka. Nje ya uokovu huna Yesu. Nje ya kutokuwa na Yesu ni hasara mbele za Mungu, ni hasara mbele za Mungu. Badilika, Mungu wa mbinguni akubariki ili uweze kutembea kwenye mawazo ya Mungu. Mungu wetu mwenye enzi, mwenye utukufu, asante kwa ajili ya ratiba hii ambayo Bwana umeachilia mahali hapa. Jina lako lihimidiwe Bwana. Wewe pokea sifa, utukufu na heshima ni kwako mwaminifu. Nikiomba Baba na kuamini yote haya ni kwa uweza na utukufu wa jina lako. Sante Simba kabila la Yuda, kwa jina lako na kwa uweza wako. Yoyote anayesikiliza Baba akakutane na uweza wako, akasikilize sawasawa na jinsi ambavyo Baba umemkusudia katikati ya mabadiliko ndani yake, ili Bwana uanze kumwazia mawazo mazuri, kwa sababu umesema hamuwazii mtu tumaini, hamuwazii mtu matumaini mabaya, unamwazia mtu matumaini ambayo ni mazuri. Katika jina la Yesu utawale Baba na kumiliki. Funika maombi ya Baba kwa damu ya Yesu. Funika Baba kwa ulinzi na utawala wako. Mwezeshe kila mmoja mmoja sawa sawa na jinsi ambavyo Baba umekusudia. Kwa jina la Yesu nikiomba na kuamini, amen.